Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa hoja ambayo imeweza kuzuka, lakini pia ni aibu ambayo imemkuta ndugu yetu Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba cheni au unaweza kuita necklace, kidani cha shingoni, ni kwamba bwana kadanganya umma. Kadanganya umma kwamba inauzwa 48,000 za Kimarekani. Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Mama Dangote ameweza kushare nasi kwamba amepata zawadi kutoka kwa mwanae Diamond Platnumz, na ameweza kushukuru na pia kuweza kuweka hata ile picha ya hizo necklace, au sio? Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Diamond ni kama alijaribu kudanganya umma kwamba hiyo inauzwa 48,000 zaidi ya milioni 100, 110, lakini pia inaonekana kabisa kwamba cheni hizo sio za hela hiyo, baada ya wadukuzi bwana kwenda kufukunyua huko kujua bei yake inauzwaje, au sio? Bei yake inauzwaje na thamani yake je, ndio inafanana na jinsi ambavyo tumeambiwa katika peji ya Mama Dangote. Sasa yaliyotokea ndugu zangu ni kwamba Mama Dangote ni kama amenaswa kwa sababu tunaona cheni hiyo ya shingoni, yeye ameandika kwamba kuzaa kuzuri, asante babangu Nasibu Kichwa Diamond, akaandika pale pesa aliyonunulia hiyo cheni. Sasa akasema kwamba huku walipoenda kufukunyua pesa aliyoandika pale Mama Dangote ni uongo, kwa sababu tunaona huku ni shilingi 94,000 na senti 81. Hii ni iced out bling 5A cubic zirconia white pink 2 tone color butterfly fashion choker woman girl Cuban link na chain necklace jewelry, au sio? Ni metal color, ni platinum plated, length na vitu kama hivyo. Sasa tunaona watu wameenda kuangalia huko Alibaba ina kiasi gani, au sio? Na Jay Maodoka kaandika kwamba wabongo washindi kitu. Mmoja kaandika du 90,000, ngoja na mimi nimnunulie mama yangu. Mwingine kaandika tena hiko cha 90,000 ni kizuri kuliko cha Mama Dangote. Au sio? Mwingine kaandika kwamba mi kumbe ni 90,000, nikajua ni 900,000. Mwingine sema hiyo dola Mama Dangote alivyoandika nikajua tumepigwa. Tumepigwa 48, au sio? Mwingine anasema huyu jamaa anawafanya watu wajinga kwa kuleta show off, wrong timing na madudu yake ya Sunday market, au sio? Mwingine akaandika kwamba wanatufanyaga wajinga sana, yani cheni milioni zaidi ya 100 huku mama anauza vitenge Sinza na mwanae wasitufanye ndondocha. Kwamba haiwezekani wewe mama yake anauza vitenge Sinza afu mnunulie cheni milioni 100, huu ni uongo. Mwingine anasema kwamba hata laki haijafika. Nimesema mna uhakika material ndo hayo, hata ukitaka macho matatu ya 500,000 huku Tandika zipo, njoo nikuuzie. Hata ukitaka macho matatu Tandika unayapata. Mwingine kaandika mbaya kwanza sio nzuri. Mwingine anasema kwamba hivyo anazipendea nini? Mwingine anasema kwamba kikuu kwa hiyo ni 90,000 tu. 90,000 kikuu unapata, wanakuletea mpaka ulipo. Mwingine akaandika hizo cheni zipo kibao pale ya Kariakoo, mtaa wa Kongo na DDC zinauzwa 50,000 na zinachelewa kupauka, ila usioge nazo. Akacheka, akamalizia kucheka akimaanisha kwamba hizo cheni zinapatikana pale Kariakoo na DDC zinauzwa 50,000, zinachelewa sana kupauka, ila usioge nazo. Mwingine anasema kesho mapema sana nakuja kutafuta tuwe sawa na Bisandra, au sio? Vizuri zaidi. Mwingine anasema kwamba mamae bongo nyoso, huwezi jua labda hiyo ni OG. Sasa watu hawaelewi kwenye market kila kitu kina fake na original, inategemea yake ni ipi. Kila brands ina fake zake kibao.
Yani maanisha kila brand inakuwa na feki zake kibao. Mwingine akasema ndio ni kweli hizo cheni ni bei che sana na hapo ni Kikuu Online. Yani huyo Diamond katudanganya sana eti cheni mamilioni. Asubuhi tupongeze kwa huyo aliyefukunyua huko Kikuu Online. Mwingine kaandika kwa bei hiyo mtu ache jamani wa Tanzania. Mwingine anasema saa itakuwaje? Saa itakuwaje? Labda kaenda kwa kama yeye superstar Diamond, mbona huku Arusha Ngara Mtoni bei yake 97,500. Mwingine anasema nilitaka kushangaa. Minzi anasema kwamba hata kule Ngara Mtoni inauzwa 97,000 tu. Mwingine akaandika labda aliponunulia ndo zinauzwa hivyo jamani. Sasa tusemeje? Mwingine anasema Jema Udaku jamani tumekubaliana ni mwendo wa say something nice. Mwingine akaandika cheni ya mchongo hiyo. Mwingine akaandika nitanunua. Mwingine akaandika umaskini mbaya, vijana tafuteni pesa. Mwingine akasema kwamba hatushindwi kitu, nilisema mimi na hii ndiyo Tanzania. Mwingine akasema mtoto muongo muongo, kumbe ulianza kwa mama. Kumbe uongo ulianza kwa mama. Mwingine akasema chezea milioni 110 wewe, hatari. Anasema lakini ameandika vizuri, dola 48 ina maana hamjaiona hiyo nukta katikati. Ameandika 48 hajaandika 48,000. Nyie labda hiyo ni kopi yake. Inawezekana ikawa ni kopi yake. Mwingine kaandika nilijua tu madini ya milioni 110 yasitambuliki kirahisi, aibu naona mimi hapa Afrika. Aya, mwingine sema but when you convert that in USD bado ni 40. Lol, maybe akinunua wakati huo dola ilikuwa juu, tumieni akili, acheni wajinga. Mwingine sema na wao kila wanachokifanya lazima waonyeshe. Mwingine anasema kwamba rangi tofauti so ni OG wa Mbeya mkosi Shombo Diamond. Labda kama maanisha 48 cheni 4,000 za Kenya. Yani hizi ni chain ya 4,000 za Kenya. Yani hela iliyoandikwa pale ni 4,000 za Kenya. Mwingine sema hukuelewa aliandika 48 wala sio dola ulizoandika wewe awali. Asicheze na wabongo ni noma. Mwingine kaandika AliExpress fake au sio? Mwingine kaandika unyama mwingi sana. Mwingine kaandika kwamba before you argue the issue, change 48 USD into T shillings, compare if it's exactly the same or nearly same, then shut the gates, stupidity is slavery. Kwamba ujinga ni utumwa, au sio? Mwingine akasema nilisema. Mwingine akaandika kwamba acheni ujinga bwana AliExpress. Au sio? Kwa hiyo hata laki haijafika. Unalipi la kumwambia Diamond Platnumz? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like.